Mwaka 2016 serikali ya awamu ya 5 ilipitisha waraka wa elimu namba 5 na namba 6 kwa kufuta ada na michango isiyokuwa ya lazima kwa elimu ya msingi na sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi cha 4. Katika utafiti uliofanywa na shirika la Child Support Tanzania kwa kata 6 za halmashauri ya jiji la Mbeya kuhusu ufuatiliaji wa rasilimali za umma, umebaini kuwa walimu wengi waliohojiwa hawajui kabisa fedha za ruzuku wanazotakiwa kupokea.
Halmashauri, maybe afisa elimu na timu kama MEKI wangefuatilia sana walimu wakuu na wakuu wa shule, hasa kuwekana sawa kwa maana ya maybe semina mbalimbali, kuwekana sawa juu ya mwongozo anasemaje juu ya kila kifungu anayohitajika kwa ajili ya ruzuku.
Kufutwa kwa ada na michango mbalimbali kumeleta hafueni kwa wazazi na walezi kuelekeza nguvu zao katika mambo mengine kama vile ununuzi wa sare za shule, madaftari, matibabu na chakula cha mchana kwa wanafunzi.
Leo hii tumeona wazazi wengi wamekuwa wakipeleka watoto shule kutokana na kutokulipishwa ada.
Yaani tunavyohangaikia sasa ni vitu vidogo vidogo, lakini sio vile vitu ambavyo mwanafunzi anaweza kukosa akafukuzwa shule.
Noela Msuya ni mkurugenzi wa shirika hilo la Child Support Tanzania.
Kwa maana ya kuwa tulikuwa tumewapa mafunzo viongozi wa kata, viongozi wa mitaa, na wao wakapeleka mafunzo kwa jamii. Kwa hiyo imekuwa rahisi zaidi kwa jamii kufuatilia kuwa fedha zinazoletwa na serikali zinatumikaje.
Lakini je, utafiti huo kuhusiana na ruzuku za elimu bure una mchango gani kwa serikali?
Tunaona kwamba kupitia hizi shule sita tumeona mafanikio makubwa ya uelewa upande wa elimu na kujitambua.
Utafiti huu ambao umechukua takriban miezi 6 kwa kata 6 za halmashauri ya jiji la Mbeya umebaini kuwa serikali imefikia asilimia 76 ya ruzuku mpaka kufikia Disemba mwaka 2017.